Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kiasi kadhaa, na nikipiga marufuku mchele usitoke nje ya mipaka yetu, hakuna atakayetoka. Kwa hiyo vitanirejea, na kila watakachouza kuna ushuru ambao nimeuweka utanirujia mimi Haruna Rashidi kwa ajili ya kuendesha hii nchi. Kisha Haruna Rashidi anashusha na kiti chake cha enzi, anakaa anatulia. Hakuna hata mmoja hapa anaweza kaingia sokoni akamwambia sasa kuanzia sasa hivi mchele ni 3500, nataka iwe shilingi 2000. Hakuna hapa msikitini. Huyo mtu kapewa hajapewa? Waislamu toeni sauti, tuna kina baba humu. Kapewa hajapewa? Maana tusiwe tena ndo somu kama unataka kufa sasa hivi. Kapewa hajapewa? Allah alimruzuku. Haruna Rashidi hasara yake inakaribia, ndio nataka tuieleze, alafu tumtazame huyu mtu kwa nini anajitolea kila kitu. Kwa kulala mtatoa, kwa kufuturu tatoa, magari wakajaze mafuta, alafu mimi na wewe tunajiweka katika nafasi gani? Ndugu zangu Waislamu, Haruna Rashid maradhi yakamwijia, Mungu anamwita. Haruna Rashid hajiwezi tena, mwisho wake umekaribia. Wadhanna annahu alfiraq. Haruna Rashidi akajua sasa hapa mimi na dunia ni vitu viwili tofauti. Kiwiliwili kwa maradhi yaliyokuwa katika kiwiliwili changu, roho haiwezi kuvumilia tena kukaa katika kiwiliwili kibovu kama hiki. Haruna Rashidi, na hii inawatokea watu wengi. Mtu unaweza ukaona muuguzi ukamuaga, bana mimi nakwenda, kesho tutaonana. Anasema kesho sidhani kama tutaonana, na kweli kesho yake au usiku unapewa taarifa kwamba huyo mtu amefariki, amekufa. Haruna Rashid baada ya kujua haya maradhi, mimi naondoka, akawaita askari zake kama kawaida yake, akawaambia naomba mnichimbie kaburi kabla sijafa nilione kaburi langu, kisha naomba mninunulie sanda na mapambo anayopambwa maiti nivione kabla sijaondoka duniani. Wakafanya hivyo maaskari, wakamchukua, wakachimba kaburi, wakanunua hivyo vitu, wakaviweka. Baada ya kuviweka, Haruna Rashidi hapo kashanenepa, mwili ushakubali kweli kweli, kwa sababu mwili una kawaida, kila kheri inapoingia kiwiliwili ndo kinanenepa. Atatrubu ribha fi ma fi husuranu, mwanadamu ananenepesha kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Wewe hapo katika maisha ya kawaida, mwanzo kabisa ulikuwa unakaa kwa baba yako na mama yako. Tamanio lako baada ya kushindwa masomo au baada ya kusoma hujapata kazi, tamanio lako kubwa ilitakiwa, ulikuwa unatamani upate kazi. Baada ya kupata kazi ulijisikiaje siku ya kwanza? Wote mlioajiliwa humu, kama sio kazi, biashara. Ulivyoona unaanza biashara na mambo yanakwenda, riski inaingia, ulijisikiaje? Moyo wako ulitulia, alafu kiwiliwili kikaanza kujiachia. Ule kukonda konda kwa zamani na sasa hivi kukaa kunaleta mabadiliko. Kiwiliwili ni hasara ya mwanadamu. Baada ya hapo mkatamani kuwa wake wazuri, lakini kwanza mkapanga, wengine mkajenga. Baada ya kujenga, Mungu akakupa mwanamke ambaye samaa wa taa, ukimwambia acha anaacha, fanya anafanya. Kiwiliwili kikazidi kujiachia kwa raha unazozipata kutoka kwa mke wako. Allah akajalia tamanio lako la kupata watoto, ima wa kiume ima wa kike. Mwenyezi Mungu akakujazia wa kike, wa kiume, wengine wakapewa wa kiume watupu, wengine wakapewa wa kike watupu. Baada ya kuwaona watoto wanakimbizana, wanakwenda wanarudi, kiwiliwili chako kikazidi kujiachia kwa moyo kurizika. Umerizika sasa, mwili unajiachia, unazidi kunenepa, unakihangaikia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Mnakaa masokoni, mnahangaika, mnafanya kazi, mnatukanwa, mnabeba mizigo kwa ajili ya kukihangaikia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Unakaa mama, mke wako anakupikia chakula kizuri, tena sasa mbaya zaidi, afala yamvuruna, anasema Allah tabaraka wa taala, hivi mwanadamu haoni chakula anachokula? Haoni mwanadamu chakula anachokula? Kila anayekula humu ndani anakula kilichokufa, ndo tunapata uhai. Yani hapa kuku lazima uchinje ndo ule, ng'ombe lazima auawe kule ndo ule. Yani tunakula maiti. Hata hiyo nafaka lazima ife, hata mchicha lazima ife. Alafu ndo jabbar, kaifa yatakabbaru man kana awaluhu nutfa wa akhiruhu jirsa. Unapata vipi ujeuri wakati mwanzo wako wewe ni tonye la manii, wa akhiruhu jirsa, na mwisho wako ni mzoga ambao ndio hasara yako. Ndugu zangu Waislamu, mwingine ana gari, akitoka kwenye gari IC, akirudi na IC, mwili unanenepa. Sasa ndo unakuja kwenye hasara ya Haruna Rashidi, naye alifikia maisha hayo. Baada ya kufikia hapo, Haruna Rashidi akalitazama kaburi lake baada ya kuchimbwa. Namalizia, tuombeane dua, tuseme inshallah.
Namalizia, tuombeane dua. Akalitazama lile kaburi kiwana wa ndani, alafu anatazama hekalu lake kubwa. Na wewe nenda kaangalie chumba leo unacholala, nyumba uliyojenga kwa tabu, unayohangaikia. Haruna Rashidi kisha anawatazama wake zake, alafu anaangalia huyu atakuja kuolewa huyu, maana mfalme unachukua mke mzuri sana ili si unajua? Anawatazama, anatazama askari zake. Kisha Haruna Rashidi yuko hoi, kiti chake cha enzi hakina tabu, hakina kazi na yeye anakiweka pembeni, anasimama, anapiga kelele, anamwambia Mwenyezi Mungu, analalamika, ma aghna anni malia halaka anni surutania, ma aghna anni malia, ziko wapi leo mali zangu? Hajafa, anapiga kelele ambao watu watapiga kelele siku ya Kiyama. Watu wenye mali hawataki kuyafanyia mambo, hawataki kupigania dini ya Mungu. Kwa hiyo huyu anayetoa, anayehangaika, mtazameni kwa jicho jingine. Sio kwamba hizi fedha alikuwa hana namna ya kuzifanyia. Wakulala wapo, zawadi tatoa kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya kitabu cha la ilaha, la ilaha. Hakuna cha kuthaminiwa duniani zaidi ya hicho. Ikhwani wapendwa, kwa ajili ya Mungu na Mtume namalizia. Ma aghna anni malia halaka anni sultania, ziko wapi mali zangu? Uko wapi ufalme wangu? Jumba zuri lile, leo nalala kwenye mwanandani, ndo maana yake. Mavazi mazuri haya, leo navaa sanda. Ndugu zangu Waislamu, msihadaike na hawa watoto wenu mnaohangaikia kila siku. Unakwiba, unafanya vya hovyo ili mradi wale. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kufa, anamalizia, akawaita watoto wake. Sikiliza haya maneno aliyowaambia watoto wake. Anawaambia watoto wake anataka kufa. Wengine wameshakuwa madaktari, maprofesa, wana elimu, mashehe. Amewakusanya, anawaambia, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, ya abunai ala ta'lamuna ana 'allamtukum, ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum, man alladhi bana albuyut wa man alladhi ishtara sayarat, hal fikum an yamudda ilayya walau bisa hatta yazida Allah li fi umri. Wanangu, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, hamjui kwamba mimi baba yenu ndiye niliyokusomesheni? Wangapi wamehangaika hapa kuwapeleka watoto wao mashule? Wangapi? Na mwaka umepinduka juzi tu hapa, wengine hawalikuwa hawalali, wanahangaika watoto wasome. Ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum. Kuna watu mmewalea watoto wenu, anaumwa, hauna fedha ya kuchukua gari, unamweka mgongoni, unampeleka hospitali akatibiwe, furaha yako awe mzima. Ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum. Mguse mtoto wa mtu ndio utajua mapenzi ya mzazi kwa mtoto wake. Mani alladhi bana albuyuti, ima umepanga ima umejenga, nani kaijenga nyumba? Wa man ishtara sayarat, nani amenunua kipando, iwe ni baskeli iwe ni pikipiki, midhali inarahisisha kazi za nyumbani, wewe ndio umenunua. Kwa neema zote hizo anauliza watoto wake, hal fikum ayamudda ilayya walau bisa, nani kati yenu aonyeshe na yeye mapenzi yangu, mapenzi yake kwangu mi baba yenu. Amwombe Mwenyezi Mungu katika umri wake, Mwenyezi Mungu amtolee lisali moja tu, anipe mimi walau nipate pumzi za kuhema lisali moja mbele. Watoto wote kimya, wanabaki wanamtazama. Hapo unabaki wewe na Mola wako peke yako. Usione watu wanatoa mali zao kwa ajili ya nafsi zao akhera. Wapenzi kwa ajili ya Allah. Kisha Haruna Rashid akamwambia, ya Rabbi, ya man la yazalu mulku, ewe ambao ufalme wako hauondoki, irhamu manzala mulku, mrehemu msikitikie. Haruna Rashidi ufalme wake leo unaondoka. Haruna Rashidi akuchukua muda akawa ameondoka katika ugongo wa ardhi, habari zake zikawa imeishia hapo. Basi kila mmoja alioneemeshwa na Allah, ipo siku ataondoka na ataacha kila kitu alichokihangaikia katika dunia. Ajamaata dunya mi dunya jamaatika, akatalta dunya mi dunya kataratika, atarakta dunya ami dunya tarakatika. Mwenyezi Mungu atuongoze, tuungane na huyu bwana mkubwa anayepambana katika haya mambo, katika khairati, tupambane naye. Asa hujui ametazama nini, hatujui tutapata kitu gani, na hatujui inaweza ikawa ndo Ramadhani ya mwisho wewe kuidiriki.
Na kuulizeni swali, tufanye dua. Kati ya kufa na uhai, kipi kilichokuwa na uhakika katika maisha yako? Toeni, maana ukijibu utakufa, ukikaa kimya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtume mwenyewe kaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Sasa wewe ndo nani? La in kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Wakubaki alikuwa mtume wa Mungu, kama kaondoka sisi wote tutafyagiwa fyagiwa hapa na habari zetu zitakwisha. Sasa tuombeane dua, tusemeni inshallah. Mimi na mambo yangu nayataka Mungu anipe. Miongoni mwa hayo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pepo. Hilo ndo kubwa, maana maisha duniani 60 70 safari, kaburini hatujui, si ndivyo mashehe? Hatujui kaburini tutatoka lini. Kama kulala, kama alivyosema shekhe, tutalala pale barzakh, miili italala pale barzakh, roho zetu hatujui zitakuwaje. Na kama kisimamo kana mekidaruhu 50,000 sana, sijui itakuwaje. Alafu hatujui sehemu tatu mtume anamwambia Bi Aisha ni ngumu kwa mwanadamu, koo zitabadilika hapo. Sehemu ya kwanza wakati wa kupewa kitabu, sehemu ya pili kuhesabiwa, sehemu ya tatu kupita katika siratwa. Hapo mtasahauliana ndugu zangu, tutasahauliana. Kwa la kwanza tuombeni kuingia peponi pamoja na mtume wetu Muhammad. Kwa nataka mniombee dua hiyo. Lakini la pili ile rabbana atina fid dunya hasana. Mtume ana maana sana hapa duniani, usiishi tukiajabu ajabu. Rabbana atina fid dunya hasana, afya njema, sawa sawa, uwe na amani ya moyo, yote ni mambo mazuri. Wa fil akhirati hasana, na akhera twende tukaishi vizuri, tukaishi maisha mazuri na matamu. Fakulu ma khatara bibalika fal jannatu khilafun dhalika. Na wewe weka nia, ya Rabbi, inaweza ikawa ni Ramadhani ya mwisho mimi kuidiriki, au Ijumaa ya mwisho, au siku ya mwisho, au lisala mwisho. Ya Rabbi, nakuomba mwisho mwema, la kwanza. La pili, nitakabalie saumu yangu. Ya Rabbi, niruzuku fedha na mimi nitoe kama ambavyo anavyotoa bwana mkubwa. Semeni inshallah. Mimi Shembega naitaka fedha. Naitaka fedha. Mwingine ambaye anasema naam. Inshallah na Sheikh Shaboti inshallah tumuombee dua imamu wetu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Sasa nitaomba dua mie. Naomba dua hapa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.